Good morning, members of the press and my team, the members of the team of Ford Kenya Youth League. My name is Chekai Musa. I'm the current president of the Ford Kenya National Youth League. We are here with an objective of standing in solidarity with the CS for Health, Madam Deborah, who is a member of the party, Ford Kenya. She is the current CS for Health. And as members of the Youth League, we are not pleased and we are not happy the way some cartels in the Ministry of Health and some politicians are using the media to attack her character and her capacity to perform in the Ministry of Health. And therefore, the purpose of this press conference is to ask those who are using the media to attack the CS to stop with the immediate effect. I will allow my colleague Jiveli to speak in Swahili.
Chiveli William, kiongozi wa vijana katika jimbo la Bungoma katika chama cha Ford Kenya. Tuko hapa tukiwa kauli moja ya vijana wa chama cha Ford Kenya, tukiwa chini ya kiongozi wetu Musa Chekai ambaye ndiye president wetu katika chama cha Ford Kenya Kenya mzima. Tuko kwa kauli yetu moja hapa ya kuungana pamoja kumtetea waziri wa afya ambaye ni Deborah Mulongo kupitia mambo ambayo mmeona kupitia vyombo vya habari, kupitia magazetini na kupitia hata viongozi wengine ambao wanatoa cheche za matusi na kejeli kwamba yeye hatoshi kuwa waziri. Sisi kama vijana tunataka kutoa tu ilani kwamba sisi tunatetea Deborah kwa sababu tunajua kwamba Deborah Mulongo ana weledi na ana uwezo wa kuendesha hiyo wizara ya afya. Ndiposa yuko pale na alichaguliwa na Mheshimiwa Rais. Sasa sisi kama vijana tunasema kwamba wale ambao wanampiga vita, sisi kama vijana hatutakaa chini tuone huu uvumi na ujinga ukiendelea. Sisi kama vijana tutajitokeza kimasomaso jinsi ambavyo tumejitokeza hivi, na tuweze kujitetea na tuweze kumtetea pia yeye, kwa sababu yeye ako pale kwa sababu anatetea community yetu, anatoka community ya Mulembe Nation, na sisi kama watu wa Mulembe tunajua kwamba hiyo wizara iko pale kusaidia, licha ya kusaidia Kenya mzima, but vile vile inatusaidia sisi kama jamii ya Mulembe. Sasa kama vijana tunataka tu kusema kwamba tunataka waziri apewe heshima. Si namna hiyo?
Yes.
Waziri apewe heshima na atekeleze wajibu wake, aendelee kutekeleza wajibu wake kama waziri wa afya. Hatutaki wale vibaraka, wale vikaragozi, wale ambao wanatumika kwa misingi ya kuleta mgawanyiko katika ile sekta ya afya. Na vile vile pia tunataka kuwarai wale viongozi ambao wako serikalini ambao tunaambiwa kwa umbali kwamba wanampiga vita waziri wetu wa afya. Tunataka tu kwamba tuwe na ule umoja katika jitihada za kufanya kazi. Kama wewe ni waziri, fanya kazi yako kama waziri. Kama wewe ni permanent secretary, fanya kazi yako kama permanent secretary. Kama wewe ni mbunge, fanya kazi yako kama mjumbe. Kama wewe ni gavana, fanya kazi yako kama gavana. Usiingilie kazi ambayo si yako. Tuachie waziri wa afya afanye kazi yake. Si namna hiyo?
Yes.
Sisi kama vijana tunatoa sauti yetu kwamba tutasimama kidete kumtetea waziri wetu Deborah Mulongo. Si namna hiyo?
Yes.
Tutatembea na Mulongo?
Yes.
Tutamtetea?
Ndio.
Tutahakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake kama waziri?
Yes.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ni vita ya kisiasa, ni vita ya nini? Ama ni vita ya broad based?
Aswa kabisa, kwa sababu ukiwa waziri unafanya katika mazingira ambayo ni ya kisiasa. Sisi tunajua kwamba hizi vita ni vita za kisiasa, na sisi tunashukuru kwamba Mheshimiwa Raila Odinga amejiunga kwa serikali, na tunajua kwamba Mheshimiwa Raila kuja kwa serikali amekuja kuleta umoja katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto, si kukuja Hajakuja kusambaratisha serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tunataka ule umoja ambao Mheshimiwa Raila amekuja nao tuendelee kuhudumisha, tuendelee kuusmend, tuhakikishe kwamba ule umoja unasaidia wananchi wote wa Kenya, unasaidia jamii zote za Kenya bila mapendeleo yoyote, bila ubaguzi wowote. Sasa sisi kama vijana tunasema kwamba ule muungano wa Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Ruto, sisi vijana wa chama Ford Kenya tunaunga mkono. Na vile vile tunaunga mkono ule umoja uendelezwe kwa sababu inaitwa broad based. Kila jamii, jamii ya Waluhya, jamii ya Wakamba, jamii ya Wagiriama, jamii ya Wakisii, jamii ya Wakikuyu, yote tufanye kazi kwa pamoja. Swali lingine?
Warranted attacks on our CS of health is regrettable, is something that is disturbing to us. As a party, we accept that there might be challenges in SHA and in everything in the health sector, lakini inafaa watu wajue kuwa hizi challenges zinakuwa solved through teamwork, sio problem ya mtu mmoja. You cannot take the challenges of our whole ministry and lump it on one person. So we are seeing that our CS is being targeted by cartels, cartels who are benefiting from NHIF, who want to get back into SHA and start stealing. Sisi hatutakubali kama vijana wa chama waziri wetu kutumika kama scapegoat wakati watu wengine wanafanya mambo ingine, wanataka kukula kwa serikali, wakiona kama wamezuiwa, wanachukua waziri wetu kama scapegoat, and we will not accept that as youths of this party. Yeah.
But as a CS,
No, even the president has accepted that SHA has challenges. And every political leader in this country has accepted that SHA has challenges. And this is not the problem of just one person. So you cannot say that SHA is not working because of Waziri Deborah Mulongo. No, it is a problem that is multi-sectoral. It engages more stakeholders. And when these stakeholders come together, they can solve this problem. So sacking a waziri or getting rid of someone will not solve the challenges. And in the Ministry of Health, we saw that we had our member there. She was removed. We cannot accept again another member to be removed from that ministry because the turnover is much. We need that ministry, the waziri to be given time to concentrate on her work, asikuwe na wasiwasi kuwa watamtoa kesho, akipanga mipango yake apange long term plans because anakuwa scared, anakuwa threatened by the cartels every now and then. Yeah.
My name is Jane Achieng. I'm the Deputy Youth Leader, Nairobi County. And as young women, we are standing with Waziri Deborah. And we want to urge everyone who is plotting the thing of removing the CS, that let us give the CS time to work. Hatuwezi kuwa tunatoa CS kila time, CS wa health tunabadilisha. Hiyo hata kama wanataka SHA ifanye kazi, haiwezi fanya kazi kama kila wakati tunabadilisha CS wa health. So we are urging everybody who is trying to fight the CS that CS Deborah is going nowhere and she's here to stay. As young women, we are behind her, we are rallying behind her, we are supporting her, and we are telling her to stay strong, that hii yote itapita. Asante.